Namna gani tunaweza kuimarika katika maongozi ya Mungu. Si turudi tuende kwenye tulikuwa tunasoma last. Sasa tukaenda kule, ilikuwa Acts 15. Tulisoma mstari wa 11. Tulikuwa tunakimalizia mstari wa 11. Mstari wa 11 unasemaje?
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 11 nasema, bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vilevile kama wao.
Kama wao chenye tulikuwa kila tumefundishwa asubuhi. Mstari wa 11 Petro amaanishi kwamba kuna mpango mwingine wa kuokoka kwa ajili ya Wayahudi. Nafikiri tulisema hivyo, eti Wayahudi watakuja kuokolewa baadaye. Hapana, kuna kitu kama hicho. Chenye Petro anamaanisha ni kwamba tuliona kwamba Mungu anajibu moja kwamba ni Yesu, na hiyo Yesu ya Mungu ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Hebu kwanza mtu atusomee Romans chapter 1 verse 16. Tuone kile chipu la Mungu kwa wanadamu liko hapo.
Warumi 1:16. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu leta wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
So jawabu la Mungu ni Injili ambaye inaokoa watu wote kwa watu wote. Haleluya. Hii mic itolewe kabisa hii. Hebu jaribu kutoa hii tuone. Ya juu. Sima huko alafu toe waya yake huko tuone kama itanyamaza, maana hata haitumiki. Na hiyo ya waya imesimika. Na sio sauti imepunguza. At least yani haina ile kelele sana. Yes. So hapo ndio jawabu la Mungu liko pale. Mstari wa 10 na 11 wa Matendo ya Mitume. Mstari wa 10 na 11 wa Matendo ya Mitume. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwe juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zenu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. So Petro anamaanisha mpaka wakati huo Petro anasema bali tuamini kwamba tutaokoka, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu vile vile kama wao. So Petro anajaribu kusema kitu hapa, akimaanisha kwamba mpaka wakati huo hakuna mtu aliyekuwa ameokolewa kutoka kwa sheria. Mpaka wakati huo Petro anaongea, hakuna mtu alikuwa ameokolewa kutoka kwa sheria, bado walikuwa wamejikita kwa sheria, walikuwa bado sheria imewakamata wao, walikuwa bado wako kwenye sheria. So swali linakuja hivi, namna gani Ibrahimu aliokoka? Namna gani Ibrahimu aliokoka? Namna gani Ibrahimu aliokoka? Ni namna hiyo hiyo aliokoka Tauti. Yaani namna gani Ibrahimu aliokoka? Namna hiyo hiyo aliokoka Tauti, hiyo hiyo ndio Ibrahimu pia aliokoka. Ni namna hiyo hiyo aliokoka Tauti.
So Petro na wengine pia, manake ilikuwa ni kwa imani. Ilikuwa ni kwa imani. So tunaweza tukasema watu wa Agano la Kale wote, akina Tauti, akina Samsoni, akina Solomon yule kahaba, yani watu wa Agano la Kale wote walioamini ahadi ya Mungu waliokolewa kwa imani, vile vile kama mitume walivyookolewa kwa imani wakati ule Petro anapozungumza mambo haya. So Petro anajaribu kusema watu wanaokolewa kwa imani kama vile ambavyo nyakati za kale watu waliokolewa. So watu hawakuokolewa kwa sheria, ilikuwa ni kwa imani. So hicho ndio Petro, maana elewa kila kimeipua swali hapa kinatokana na sheria kwamba watu wasipotahiriwa hawawezi wakaokoka. So Petro anajaribu kueleza kwamba kama vile watu wa Agano walivyookolewa, hivyo ndivyo hata na sisi tunavyookolewa. Ni kwa imani, si kitu kingine, ni kwa imani. Tunaokolewa kwa imani, si kwa sababu tumeshika sheria, hapana. Tunaokoka kwa neema. Tunaokoka kwa neema. Anasema mstari wa 11, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. So mstari wa 11, tunaokoka kwa neema vile vile kama wao, yani wasee wa Agano la Kale. Kile tulikuwa tunahubiriwa asubuhi. Waliokolewa kwa neema, bado waliokolewa kwa neema. So mstari wa 11 anasema tutaokoka kwa neema vile vile kama wao, yani wasee wa Agano la Kale. So anaposema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Wao pale ni wale wasee wa Agano la Kale. Ni wale wasee wa Agano la Kale. Waliokoka kwa neema, waliokoka kwa neema. Hawakuokoka kwa sababu ya sheria, wameshika mambo fulani, wameacha mambo fulani. No. Waliokoka kwa neema. Ambao ni baba zao. Wakati ule hao ni baba zao akina Tauti, si baba zetu sisi. Hao ni baba zao. Baba zao. Mababa. Hivyo Ibrahimu aliokoka kwa neema. Ibrahimu aliokoka kwa neema. Ibrahimu hakuwa amesaliwa mara ya pili. Hilo nalo nafaa ulifahamu. Ama watu wa Agano la Kale hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Unaelewa, kusaliwa mara ya pili ni baada ya ufufuo ama kulitokana na ufufuo wa Yesu Kristo. So hao hawakuona ufufuo wa Yesu, wali kitu ambacho walikitarajia na kukingojea kwa hamu. Tauti ni mmoja alitamani kuona siku hizo, lakini haikuwezekana. Alitamani yani hizo siku ziwe ni wakati wake. Akina Danieli walitamani ziwe ni siku ambazo zitafika wakati wao, lakini walikufa kama hawajaona kila ambacho walikuwa nakitarajia. Hivyo Ibrahimu aliokoka kwa neema, na tuelewe kwamba haina maana alikuwa amesaliwa mara ya pili, lakini aliokoka kwa neema kwa njia ya imani. Aliokoka kwa neema kwa njia ya imani. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So imani ilikuwa ni imani kani? Ilikuwa ni imani kani? Ilikuwa ni imani kani Ibrahimu alitendea kazi? Mtu anaweza akauliza ni imani kani Ibrahimu alitendea kazi? Mtu anaweza akakuuliza swali, ama Ibrahimu imani ya mababa ilikuwa ni imani kani? Hiyo ilikuwa ni imani kani? Ilikuwa ni imani kani? Ukiwa ni hicho tu tumefundishwa asubuhi. Aha, good. So ni imani ya ujio wa Yesu. Hao walikuwa na imani ya ujio wa Yesu. Walikuwa na imani ya ujio wa Yesu. Ujio wa Yesu nazungumzia Yesu katika mwili. Walikuwa na imani ya ujio wa Yesu. Manake Ibrahimu alitendea kazi. Tulisema ni imani gani Ibrahimu alitendea kazi? Ni imani ya ujio wa Yesu. Aliamini Yesu atakuja. Kwanza Ibrahimu aliamini kwamba Yesu atakuja. Wewe siamini atafufuka kama hajakuja. So aliamini kwamba Yesu atakuja. Baada ya kuwa atakuja duniani atakufa. Atakufa. Alafu atasikwa na atafufuka.
Na atafufuka. So hiyo ndio imani Ibrahimu alikuwa nayo. Alitendea kazi imani kwamba ulikuwa ni ujio wa Yesu, kwamba aliamini Yesu atakuja, atakufa, atasikwa na atafufuka. Na atafufuka. Hicho ndio Ibrahimu aliamini miaka ile, kwamba kuna wakati Yesu atakuja duniani, Kristo atakuja duniani, atakufa, atasikwa na atafufuka siku ya tatu. So imani kani sisi tunatendea kazi? Imani kani ambayo sisi tunatendea kazi? So hawa imani yao ni kitu cha kutarajia. Walitarajia kitu ambacho kitafanyika miaka ya mbeleni, lakini haikuwa wakati wao. Lakini tukija kwetu sisi, ni imani kani sisi tunatendea kazi? Ni imani kani sisi tunatendea kazi? Ni kwamba Yesu amekufa, amefufuka tayari kwetu. Kwamba Yesu alikufa na amefufuka tayari. Yesu alikufa na amefufuka tayari, ama alifufuka, alishafufuka tayari. So kwetu imetokea tayari. Kila ambacho Ibrahimu alikiamini kwa kukiona kwa umbali kimefanyika wakati wetu. So kwetu sisi tumepokea walichokiamini, tumekipokea ndani yetu hicho walichokuwa naamini kwamba kitatokea. So sisi imani yetu sio itarajiwayo. Sisi imani yetu ni kwamba tumepokea tayari. Tumepokea tayari. Tumepokea tayari. Tumepokea tayari. Kwa sababu imetokea, imeshatokea. Njia ya wokovu kwa Mungu ni moja. Njia ya wokovu kwa Mungu ni moja. Ni kwa neema, kwa njia ya imani. Njia ya wokovu ni moja. Njia ya wokovu kwa Mungu ni moja, si kwa dini. Unajua dini ina njia nyingi za wokovu, lakini mimi nasema njia ya wokovu kwa Mungu ni moja, ni kwa neema, kwa njia ya imani. Ni kwa neema, kwa njia ya imani. Maana neema ni pendo la Mungu, ni kitu ambacho yaani unapendwa bure pasipo condition kutolewa. Unakipokea kwa msaada anachokitoa. Haleluya. Ni yeye mwenyewe atakaye kushawishi moyo wako ili upate kukipokea hicho kitu. Hakina ulazimisho. So tunaokoka ama tumeokolewa kwa neema kwa njia nini? Ya imani. Mstari wa 11 wa Matendo ya Mitume 15, hivyo ndivyo Ibrahimu aliamini kwamba ataokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hivyo ndio Ibrahimu aliamini kwamba ataokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hivyo ndio Ibrahimu aliamini kwamba ataokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, basi mkutano wote wakanyamaza.
So mkutano wote
Wakanyamaza. Wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa.
So baada ya kuwa Petro amefanya nini? Amemaliza hoja yake. So wakawaruhusu Barnaba na nani? Na Paulo waeleze mambo hapa. Sasa sikia. Baada ya Petro kumaliza hoja zake, wote wakafanya nini? Wakanyamaza. Haleluya. Nataka uone mtindo ambao unafaa ukue kanisani. Baada ya Petro kumaliza hoja zake, wote wakafanya nini? Wakanyamaza. Wakawasikiliza Paulo na nani? Na Barnaba. So hoja zikitolewa watu wanafanya nini? Wananyamaza. So Paulo na Barnaba walianza kuwashuhudia kile Mungu alifanya katikati ya mataifa. Walianza kuwashuhudia kile ambacho Mungu alifanya katikati ya mataifa. So Petro aliinuka kusema kwa sababu Tuliona kwamba walikuwa wameketi. Na kuna mahali tuliona Petro wapi Petro alianza kuongelea? Tu anaweza fika pale. Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama. Mstari wa 7. Baada ya hoja nyingi Petro akasimama na akainuka. Haleluya. Haleluya. Petro aliinuka au alisimama kusema kwa sababu alikuwa msemaji wao mkuu. Petro aliinuka kusema, yeye ndiye alikuwa spokesman. Petro alikuwa spokesman, msemaji wao mkuu, msemaji wa mitume. Petro ndiye alikuwa msemaji mkuu wa mitume. So mtume mwingine hangeongea kwanza, lazima Petro angepewa nafasi aakilishe mitume. Yeye ndiye alikuwa spokesman. Haleluya. Haleluya. Nani alikuwa spokesman wa mitume? Nataka hapa utaona kitu hapa. Petro ndiye alikuwa spokesman wa nani? Wa mitume. Sikia. Petro alikuwa anaakilisha hoja za mitume. Si tulisema hivyo last. Petro alikuwa anaakilisha hoja za mitume. Haya, mstari wa 13 unasemaje?
Unasema, na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni.
Baada ya nani kunyamaza? Kama unanifuata unyo kwa unyo. Baada ya nani kunyamaza? Petro na nani? Baada ya kueleza hoja zao, wakatuli. Ukimaliza hoja unafanyaje? Unanyamaza, umpishe mwingine. So baada ya Paulo na Barnaba kutulia sasa, wamemaliza. Nani akasimama sasa? Huyu Yakobo alikuwa ni ndugu wa kusaliwa wa Yesu. Yakobo alikuwa ndugu wa kusaliwa wa Yesu. Huyu Yakobo alikuwa ni ndugu wa kusaliwa wa Yesu. Ndugu yake Kristo, ndugu yake Yesu. Hakuwa miongoni mwa wale mitume 12. Hakuwa miongoni mwa wale mitume 12. Hakuwa miongoni mwa wale mitume 12, lakini alikuwa ni brother to Jesus. Yeye alikuwa ama alisimama kuwakilisha kundi la wasee. Yakobo aliwakilisha kundi la wasee. Yakobo aliwakilisha kundi la wasee. Nataka kuona kitu hapa. Yakobo hakuwa miongoni mwa mitume 12. Ndio Petro aliwakilisha kundi la mitume 12. Petro aliwakilisha kundi la mitume 12. Yakobo anawakilisha wasee. Yakobo anawakilisha wasee, viongozi. Wale wasee viongozi. Petro yeye aliwakilisha kundi la mitume. Petro aliwakilisha kundi la mitume. Yakobo aliwakilisha kundi la wasee. So Yakobo ndugu yake Yesu hakuwa miongoni mwa mitume 12. Swali ni kwamba ni wakati gani kiongozi mkuu anatakiwa kusimama na kusema? Swali ni kwamba ni wakati gani kiongozi mkuu anatakiwa kusimama na kusema? Elewa, Yakobo ni kiongozi mkuu, ni kiongozi wa wasee. So ni wakati gani kiongozi mkuu anatakiwa kusimama na kusema? Baada ya kuwa malumbano ya hoja kama hayo. Yaani andika hivi. Yaani baada ya hoja ambayo ilikuwa ya malumbano kama ile tunaiona, baada ya nini? Ya zile hoja nyingi za malumbano, Baada ya hoja nyingi, baada ya kuwa malumbano ya hoja kama hayo. So tunaweza kusema ni wakati gani? Maana baada ya hizo hoja kuwa watu wamelumbana nini na nini. So ni wakati gani kiongozi mkuu anastahili apate kusimama?
Baada ya
Ni baada ya nini?
hoja za malumbano.
Hizo hoja kuwa kila mtu amesema, ndugu ambao wanawakilisha waamini waseme, mitume wanasema, alafu kiongozi mkuu anakuja anafanya nini? Anasema mwisho. Si kila wakati wazee katika kanisa wataambia watu katika kanisa nyamazeni. Si kila wakati wazee katika kanisa wataambia watu katika kanisa nyamazeni. Hapana. Si kila wakati wazee katika kanisa wataambia watu kwamba nyamazeni. Yaani si kila wakati mnahitaji kuambia watu kanisani nyamazeni. Inaenda hivi. Wanawacha watu kanisani wafanyie kazi nia zao kwanza. Wacha watu wafanyie kazi. Watu walioko kanisani, ndugu walioko kanisani, wacha wafanyie kazi nia zao. Wacha wachambue, wacha waseme kile watasema. Wacha kila mtu araruke, atapike kila kitu chenye anataka kutapika hapo. Wape ruhusa kila mtu afanyie kazi kile kiko ndani ya nia yake mwenyewe. Haleluya.
Haleluya.
Leo unasikia unaongea ongea tu mbele ya wazee. Unajua leo ni tofauti. Waamini akisimama ama waamini wakianza kuongea, yaani siku hizi waamini hata hamna adabu. Washirika tu hamna adabu. Mnaongea ongea tu mbele ya wazee. Wazee wanahitaji wasiwanyamasishe. Waache wafanyie kazi nia zao. Haleluya.
Haleluya.
Mama alikuwa hapa jana. Mmoja wetu alisema yeye mshirika kuja kusimama kwake ati anataka kumshauri. Potelea mbali. Ati mshirika anakuja kwangu ananiambia, pastor, nataka tukae chini nikupe ushauri kwa ajili ya kanisa. Na akatoa mfano kwamba mmoja alikuja akamwambia enda kaa chini. Alisema yeye ndiye ako na upako wa kuwabariki. Akasema nyinyi mna heri by the way. Kuna watu wa makanisani wanaruliwa kama yani unakuwa manipulated viwango kwamba huwezi pumua. Akasema mtu kanisani ndiye asaidiwe. Kuna fungu la 10, kuna sadaka, kuna rent, sio na nini. Hizo vitu zote zinaandikwa. Nataka msaada, tuingie pale. Kama upatikani hapo. Kaa mbali wewe, una cha kaa tu, enda shughuli zako.
Mtu akipatikana kwa hiyo yote atahitaji msaada tena kweli. Mwenye anapatikana kwa hizo zote atahitaji msaada tena.
Aidha unahitaji maombi, issue imetokea ya maombi nini na nini.
Oh. Eh.
Ati yo pastor, kwa nataka ufunge kwa ajili. Kwanza anakuambia njoo tufunge zote. Nataka tuombe, kuja tuombe zote. Jana nimefurahi kweli. Ati wewe unafungiwa huku na wewe huku unakomoa nyama na sima huku watu wanafunga kwa ajili yako vitu kani. Ati mshirika asimame kwangu ati anataka kunipa ushauri. Mtu mwenye anaweza sikiliza ni mhubiri kama mimi. Lakini sio mshirika. Yanga. Tumefika wapi? So leo utasikia kwamba Watu wanaongea ongea tu mbele ya nani? Ya wasee.
Wazee.
Ni vizuri, si vizuri kuwazuia watu kuongea kwanza. Si vizuri kuwazuia watu kuongea kwanza. Wacha watu wajieleze kanisani. Usiwazuie. Unajua kuwazuia, you are manipulating people. Inaitwa human trafficking. Umeshaienda mahali wakatufundisha human trafficking. Unakontroliwa. Yaani wewe mwenyewe una say. Unafanywa vile ambavyo unafanywa tu. Na unakuta mtu anakubali kwa sababu hana otherwise. Haleluya. Mwingine akasema aliambiwa aombe. Mungu alimwambia aombe kwa estate. Hao anaamka, amkanga saa ngapi? Anaamka saa 10. Na aweke vyombo. Anaweka vyombo saa 10 kwa estate. Anahubiri, ahubiri watu wenye wanapita. Anasema kwanza aliuliza Mungu kwa nini kanisa linakuja, watu wanakuja, watu kidogo wanapotea, wanakuja wanapotea. Mungu akamwambia si tu hapo kanisani. Weka vyombo saa 10, amka saa 10 weka vyombo. Pika injili kwa wale ambao wanapita, alafu omba na wao. Sasa alikuwa akifanya hivyo, chana mmoja akawa ameinuka sana kubwa. Ai pastor, kelele sana hii. Nini na nini hivyo hivyo. Sasa na maneno aliongea. Anasema kijana huyo alikufa pigwa chupa sijui wapi. So ni namna ambavyo Mungu anapigania na kufanya kazi yake.
So watu walikuja.
Eh?
Watu walikuja kanisani. Wale vijana.
Anasema katika hiyo hali kuna wale walikuwa naona hiyo maombi wanakuja, wamama kadhaa wanakuja kuja kwa ajili ya maombi asubuhi ndio waende kazi. So alipokuwa anaambiwa nyamaza, anasema kwamba mimi nilisikia nini? Sauti ikiniambia nitulie, nafanya nini? Lakini bado ninafuata sauti. Iliniambia pasa sauti. So wakati wanakuja wanakuzuia, ndio naongeza sauti.
Wamama hao walikuwa wanasikia sauti wanakuja mahali anahubiria makanisani.
Sasa wacha niseme, hii kanisa siko kwa plot. Chukulia kwenye mnaishi, mna watu ambao mnaelewa vile watu wako. So wewe kila siku unajua mikesha hii unaruhusiwa kufanya mikesha, huwezi ruhusiwa kufanya mikesha upigie watu kelele kwa plot kila siku. Hata utakuwa unatumia akili gani? Wewe chukulia tu wewe uko kwa nyumba yako, jamaa kawekanga tu mikesha asubuhi asubuhi kila siku. Utalala wewe kuanzia saa 10 na ndio masaka usingizi kameshikashika wewe. So wewe kila siku saa 10 umefanya nini? Kila siku unaweka vyombo na unapiga sauti ya nguvu. Unahubiri. Unasoma basi unahubiri. Alafu unaomba kila siku. Watu wa plots watakuinukia. Wachana na estate, hata hii plot.
Ishu hata si kuhubiri. Swali ni kiini cha kufanya hivyo aliambiwa ndio watu wakuja kanisani ama?
Ilikuwa watu umeomba Mungu kwamba watu wanakuja kanisani wanaenda. Kidogo watu unawaona kanisani, kidogo watu wanafanya nini? So unaomba, uko kwenye maombi, aidha umefunga. So Mungu akakwambia don't just usifocus tu hapo kanisani. Wewe weka vyombo asubuhi, kuna watu wanapita wahubirie injili, alafu unaomba na wao. Sasa katika hiyo hali sikuna unajua kile unachofanya si kila mtu ataona akifai. Si kila mtu unaletea. Kuna mtu anapita, anaona afadhali ndio niende kanisani, nimeona kuna mali huwa wanaomba asubuhi. Sasa anaingia pale anachumuika na wewe, unahubiri, unaomba, alafu unaomba pamoja na wao wale wamekuwa wamekuja. Maana kuna wale wanapita wataona kuna maombi huwa inafanyika mahali nakuwa napita pale, at least naomba asubuhi ndio niende ka hivyo. Nafikiri simekaa sawa. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu sana. Haleluya. Glory to God.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Hallelujah. Unajua hata kama mmeokoka zote, mama amukange tu asubuhi saa 9 usiku Na rumu zetu moja hizi.
Ai, utanyamaza.
Ameanza. Aongee lugha, anaongea, anaomba, anaomba kila si hata kama mmeokoka zote.
Nakuwa kikwazo.
Utafurahia tu.
Ah, ah.
Mama anaomba asubuhi, mama mkangu ana nguvu.
Kuwa kikwazo bwana.
Mume wangu nakwambia ameshika fire.
Na una disturb wengine pia.
Nafikiri itabadilika ikuwe ni kama unasumbua, si ndio?
Ndio.
Nilisikia mtu akitoa hekima moja.
Mama nani alikuwa anagonganga mkono
Alisema watu wako na bidii, lakini saa zingine wanakosa maarifa, wanakosa hekima.
Unajua hata mapasta wanaishia kumgonga
Yes.
Mara mingi tunaenda ama kenye tunafanya next huwa inaua zote.
Kwani yeye ni nani anatugongea?
Inaua bidii na anabaki bila hekima.
Yeah.
So cha muhimu ni kukuwe na mbinu ya kupreserve hiyo bidii, lakini muongezee hekima sasa.
Hekima zaidi.
Sasa kile kenye huyo mtu anafanya sio ati ni kibaya, lakini sasa hana hekima kwa kile kenye anafanya.
Yeah. Anafanya.
So lazima kukuwe na mbinu ya hekima, mwenye anamhandle aendelee kufanya hicho kenye anafanya, lakini sasa muongezee hekima, aanze kukifanya kwa hekima.
Yeah.
Mara mingi unapata mtu ndio ako na bidii, hiyo bidii ni mzuri, hiyo bidii ni ya Mungu. Bidii because kila mtu ni ile kitu yenye hata mtu mwenye ameokoka akiwa young, unapata kila mtu anakuanga na hiyo bidii.
Yes, yeah. Yeah.
So hiyo bidii ni ya Mungu. Kitu yenye amekosa ni hekima.
Hekima.
So hekima sasa ndio anahitaji kufundishwa. Sasa mara mingi watu tunaenda kupangua, ama unaweza ona mtu kama huyo, alafu reaction yake upate imepangua yote.
Yote.
Imepangua bidii yake na imemwacha bila hekima. Sasa kusaidia huyu mtu muongezee tu hekima bila kupangua bidii yake.
Yeah. Aendelee kuweka juhudi, lakini aongeze nini?
Hekima.
Hekima kwa anachokifanya. Ni kama mfano unataka kufanya mkesha kila siku. Hekima tu ya rahisi, naweza nikaacha kutumia nini? Vyombo. Alafu tunafanya mkesha pasipo nini? Vyombo. Hii nyumba ya mawe haitoi sauti zaidi kama vile ambavyo nyumba ya mabati inafanya, si ndio?
Yeah.
So mnaweza mkakuwa hapa mnaomba mnaomba, lakini hakuna interruption ina affect watu. Kuna zile vyombo kupika kelele na microphone, lakini mko kanisani every day. Inakaa sawa?
Ara inafanana na ule mtu mwenye hajui injili, lakini kila siku unampata kwa barabara anahubiri injili kwa barabara. Sasa mara mingi ule mtu mwenye anajua injili utapata namna ataenda kumhubiria injili atamfanya awache kufanya kenye anafanya, na zaidi sana hata injili yenyewe anaweza kosa kuijua at the end of it. Sasa unafaa usaidie huyu mtu aendelee kufanya hicho kenye anafanya, lakini sasa aanze kuambia watu injili ya Kristo.
Ndio hiyo. Paulo alipoenda kwa watu wa mataifa akafundisha. Akafundisha. Paulo alipoenda kwa watu wa mataifa akafundisha. Paulo alipoenda kwa watu wa mataifa akafundisha. Hao watu walianza kumuita Paulo kwamba bishopu, ama hilo jina mnasikianga askofu. Haleluya. Alipoenda kwa watu wa mataifa akafundisha sana kule. Watu wa mataifa walianza kumuita bishop, askofu. Askofu ni jina lililotumika sana kwa watu wa mataifa. Ni jina ambalo limetumika sana kwa watu wa mataifa. Huwezi kuliona hilo likitumika kwa Wayahudi. Hilo jina ulioni likitumika kwa Wayahudi, lakini limetumika sana kwa watu wa mataifa. Paul alipofundisha sana watu wakaanza kumuita bishop, askofu mkuu. So hilo jina bishop limetumika sana kwa watu wa mataifa, lakini huwezi kuliona kwa Wayahudi. Wayahudi walitumia jina wasee. Wayahudi walitumia jina wasee. So Wayahudi hawakutumia jina bishop, walitumia jina wasee. Maana Paul nyaraka zinatufundisha wasee wanafaa wao ambao wanajua kufundisha, waliokomaa katika neno. So Wayahudi walitumia jina wasee. Taratibu mzuri Ni viongozi kuacha waamini kufikiri na kuoji maandiko, ama kuoji sawasawa na maandiko. Narudia, taratibu nzuri katika kanisa la mahali, taratibu nzuri katika ama taratibu mzuri katika kanisa la mahali ni viongozi kuwaacha waamini kufikiri na kuoji sawasawa na maandiko. Wacha waamini kanisani, viongozi waache waamini kanisani wafikiri na kuoji sawasawa na maandiko. Wape ruhusa wachieleze, waoji, kila mtu asema anachokielewa ndani yake. By the way, asubuhi tumefundishwa vizuri, dada anaendelea kuimprove. Wakati tu alisoma Hebrews chapter 11, nikasema tu moyoni hapa sasa sisi unasikianga tu. Sasa utakaposikia tu yes, hii ni imani ya ambayo ni imani tunahitaji kuifanya. Lakini nikasikia anasema ilikuwa ni imani ya wasee. Nikasema glory, glory, glory. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe hiyo ni mchezo. Chenye huyu dada anajua ni kitu ambacho hana mabishopu wengi leo wajui. Alifafanua vizuri kwamba imani ya Waibrania 11 kuanzia 1 ni imani ya mababa. Waliamini, walitarajia kitu kitakacho kuja baadaye. Haleluya. Sio imani yetu sisi.
Hallelujah.
Imani yetu sisi tumepokea kitu ambacho hao walikitarajia kinakuja. Haleluya. So kwetu imani imekuwa halisi.
Amen.
Akaonyesha hiyo imani ilikuwa nini.
Na akaonyesha.
Chenye walikuwa wanatarajia akatuonyesha ni nini.
Hebu mpigieni dada makofi basi. Hili ni jambo la kushangaza by the way.
Hallelujah.
Mambo ya kufundisha mambo ya neema bwana we. Unaendelea, unajua by the way mtu uendelea tu hivyo pole pole. Utashangaa sana kwenye unaenda Hii ilikuwa nzuri sana. Mtu ameshaisoma andiko kasema wa sasa huku alikuwa akienda nini huku? Huku kwenye ameenda. Yaani kama mlikuwa mnaalikwa mahali kwa watu wenzenu wanaohubiri fundisho moja, hapo kasema we leo sijui tutakula aibu. Maana aki taivati nani wanaangaliwa? Walimu wake wanaangaliwa, kwani hichi ndio kafundisha? Lakini unaona anakuja, anashika laini, anasema
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Hivyo ndio vizuri.
Ah, glory.
Unajua ukifundisha mwanafunzi alafu asimame aseme mambo yake, swali huwa linabaki aliyatoa wapi?
Mwalimu
Eh? Maana mwalimu ana expect kusikia kila unafundisha ni kila alifanya nini?
alifundisha.
Alikufundisha. Sasa ukianza kufundisha kila kufundisha. Ai. Wakati mwingine nikiwa Kangemi nilikuwa nasimamia waimbaji. Na watu walikuwa wanajua kanisa mzima ndio kiongozi wa waimbaji. Wakati mwingine anachukua mtu. Mtu anajaribu wimbo ingii. Ana keyboard mpaka ana confuse keyboard. Unajua saa hiyo hata waangalie watu kwa macho. Watu badala kuangalia mwenye anafanya mambo hapo mbele, wanaangalia kiongozi. Unajua saa hiyo jasho limeanza kukuteremka tu, umeinama hivi, hata hutaki wakuone. Maana unajua kila macho yanakuangalia. Hata maana ukiangalia mtu utaona anakufanyia hivi. Sasa kwani mimi ndio naimba? Wewe huyu alikuweka wakati ule nikiwa kiongozi kule. Yaani nimekuaminia, alafu wewe unakuja hapo bana.
Lakini ni ukweli. Tunaona hata wachezaji mtu akisipocheza ibaya anasemanga kwani kocha hakuwa anaona?
Yes. Harambee Stars inaenda inafungwa mapao, kocha anafutwa kazini tu akiwa kwa kiwanja pale. Anafutwa tu kazi huko. Kitoka huko ameshaumwa kalamu. Yaani inatangazwa rasmi amefanya nini?
Navutwa.
Mambo ya ajabu sana. By the way, tunahitaji kujaribu, si ndio? Hata Yesu, hebu sikia, Yesu aliwatrust wanafunzi.
Hallelujah.
Aliwaaminia kwamba baada ya kuwa nimewapa Roho wangu Mtakatifu, wataeneza exactly kila nilifanya nini? Niliwafundisha. By the way, Mungu Mungu anatuamini ile mbaya sana. Sijui niseme mbaya ama vizuri sana. Yaani Mungu amekuaminia na wakati wote huwa anakutazama. Ndio sababu anatarajia unapoenda kwa watu wasioamini, Mungu amekuaminia kwamba kila ambacho utawasilisha mbele zao kitakuwa moyo wa nani? Wa Mungu, moyo wa Kristo. Alafu unafika, yaani Mungu anaaibishwa sana. Mungu amekuaminia. Kabeba Biblia kubwa, kaenda kuweka chupa kubwa na vyombo kubwa. Alafu unaanza, nawaambieni moto unakuja, nyakati zinakuja mbaya.
Bwana Yesu akija, ndugu, utakuwa wapi?
Umepewa the last chance. Sasa Yesu akikaa kwa huo mkutano, Mungu mwanangu kaniaibisha. Unajua unaweza picha ya watu alafu wakuja hata watu 10. Alafu unatoka kwa mkutano, alafu inueni mikono zenu, semeni nyuma yangu. Baba, futa majina yangu sina nini na nini, nimeokoka. Lakini hawajafanya nini? Hawajaokoka. Wewe umewasemesha maneno ambayo hata maneno yenyewe iwezi kuwa na impact kwa maisha yao. Alafu unatoka hapo bwana, mkutano tulikuwa na mkutano watu 10 waliokoka. Kumbe hata mmoja hakufanya nini? Maana chenye ulihubiri hakina mahusiano na injili ya nani? Iokoao hiyo ambaye ni injili ya Kristo. Wewe umehubiri mambo tofauti. Haleluya.
Haleluya.
Lakini inatupa picha kwamba walikuwa kweli walifuata kile waliambiwa. Maana hata kuna mahali wanaongea watu wakasema hao watu wanaongea kama Kristo.
Yeah. Mitume.
Maana walikuwa maana wakathibitisha kile Kristo alikuwa amesema
Haki. Yeah.
Wakaitwa
Hawa jamaa hawa. Hawa jamaa hawa.
ni wa Kristo hawa.
Na leo wao ukisimama watasemaje? Unajua kuna wale wa Mafarisayo wakisimama wanasemaje? Hawa ni wale wa Mafarisayo. Yeah, by the way, watu wana bidii nzuri. Wanahitaji kuendelea na bidii. Lakini wanahitaji tu wapatilishwe kidogo. Haleluya.
Haleluya.
Waendelee na bidii lakini watoke kwenye kile wanachokifanya wafanye kinachostahili zaidi.
Unajua kitambo tukiwa kwa Injili ambayo tulikuwa invented na mtumishi. Ungeongea tu alikuwa anasema kama watu wanajua wewe mtumishi. Au utaambiwa kana kuuliza unatoka wapi? Huyu ni mfuasi wa fulani. Huyu ni bila hata kukuuliza umetokea wapi.
Haleluya.
Kama hata watu wa nabii mkuu. Akiongea tu hata uhitaji kuuliza ametoka wapi.
Alafu
Unajua?
mara mingi kwenye wanahubiri utasikia lazima mkalimani yuko, si ndio?
Hata sio nabii tu. Hata wale wa nyota wakiongea tu unawajua.
Wale wa nyota.
Mwanangu.
Hata nimekuja kuona, unaona huyu ndugu anaimba, huyu anaitwa Danny Bless. Danny Bless, mnamjua huyu kijana mwenye anacheza keyboard akiimba.
Yeah.
Kama umemfuatilia unaweza jua babake ni nani. Ama bado hujafikia, msikize kwa makini utaona babake ni nani. Hata yeye ni mmoja na imba nyota, hata kurejeshewa nyota kupitia uimbaji. So nilimsikiliza ndio kumbe baba yake ni fulani, ndio nikamjua. So ni hivyo tu kunaendanga. Viongozi wengine wanasema na kuamuru waamini kuamini kila kitu bila ya kufikiri na kuhoji. Viongozi wengine wanasema na kuamuru waamini kuamini kila kitu bila ya kufikiri na kuhoji. Narudia, viongozi wengine wanasema na kuamuru waamini kuamini kila kitu bila ya kufikiri na kuhoji. Yaani mnaamuru tu kwamba hivi ndio inafaa kufanywa, hivi ndio inastahili. No. Viongozi wengine wanasema na kuamuru waamini kuamini kila kitu bila ya kufikiri na kuhoji. So Yaani mtu anafundisha, anataka uamini kila kitu alichofundisha bila wewe, bila kupewa nafasi ya kufikiri na kuhoji alichokifundisha.
Ndishi.
Sikia sasa. Eti ukiuliza swali, wewe hauna heshima mbele ya mtumishi. Ama wanakuambia wewe hauna heshima kwa Mungu. Wewe hauna heshima kwa Mungu. Mhubiri anafaa aje watu waoji fundisho, wafikiri hilo fundisho kwa upana. Paul alifundisha wa Beroya kule, na Waberoya wakabaki wakioji wakifikiri, si ndio? Na wakapata kweli kile Paul aliwafundisha ni cha kweli. Wacha waamini wafikiri, wacha waoji, wape ruhusa. Waambie na nimewafunza. Enda fikiri, hoji kabisa na maandiko. Haleluya.
Hallelujah.
Ukikuta hicho ni baada, kama hii kitu ingekuwa watu wengi wanakifanya hata wahubiri, tungekuwa sasa tunatembea njia moja. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu hataki kuhoji. Wewe ukianza tu kuhubiri, wewe unahubiri vitu gani? Unaweza niambiaje ati wokovu ni kwa neema kwa njia ya imani? Haistahili, bila matendo haiwezekani. Sasa ukae chini kwanza uhoji habari za Mungu. Ndio useme Mungu anaua, kaa chini uhoji kwanza, fikiri kwa makini, si ndio?
Yeah.
Mtu anakuja anakuambia Biblia inasema Mungu ni nuru na hakuna kisa lolote ndani yake. Alafu mfuatilie. Yes. Mungu ni moto ulao. Mungu hahitaji mchezo wa watoto. Ukifanya mchezo atakulamba. Atawapiga maadui wako. Atawaua. Nilikuwa nikisikiza wimbo wa Dan Bless huyo. Kuna wimbo moja anasema kwamba Yesu awapike. Awapike wanaofanya zima maadui zako, awapike wachawi. Shuka kwanza, anasema vizuri, shuka wapike. Kupitia wimbo shuka wapike. Na anatumia wakati wa nani? Wa Elia.
Hey.
Moto ukashukishwa ukawaramba. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mnacheza bwana. So nikishaanza kusikia wanasema Mungu ashuka apige watu, naanza kutafuta baba yako.
Who's your father?
Nani baba yake?
Mungu wako ni nani?
Maana umeyatoa wapi?
Baba.
Kwa baba yako wewe. Waamini wanapewa nafasi ya kuhoji mambo sawasawa na maandiko. Waamini wanapewa nafasi. Waamini wanapewa nafasi. Waamini wanapewa nafasi ya kuhoji mambo sawasawa na maandiko. Mr. Kam, wewe ukiniambia Mungu anaua na unataka uwe adui. Unajua kuna siku moja na wewe ulikuwa adui wa mtu. Kwa nini Mungu hakukuua wakati ule? Sasa wewe tu ndio unataka mwingine awawe na wewe walikuspare.
Sio kuna wakati. Kwani sasa hauna si ndio mtu.
Yes.
Ujui kuna mtu ako adui na wewe.
Yeah.
Si hata wakati huo saa hii kuna mtu ako na uadui na wewe.
Ndio sababu unasikia. Yaani by the way kuna mambo wewe. Mmeingia kanisani mnaambiwa ombea adui yako hafe, anyamasishwe, apikwe na kisa, njia yake iwe na utelezi. Unajua wakati mnaombea adui, wewe mwenye unamuona ni adui na yako kanisani kwake pia. Naambiwa.
Na anakuona pia adui wako.
Pia anasema yale yale.
Naye pia upitie kwa shimo la utelezi. Ni wote mnateleza.
Ai. Yaani
Maana obvious huwezi kuwa adui yangu kama mimi si adui yako.
Yes.
So sisi ni maadui. Kama unaniombea.
Sasa tumeokoka, tunaenda kanisa.
Yes, sasa tumeokoka tunaenda kanisa. Wewe unaenda kanisa yako na mimi yangu.
Tunawasha moto.
Nawasha moto unawasha yako.
Haki. Yaani watu wanakulana kanisani by the way.
Ndio.
Hata unajua kanisani pia unaweza kuwa tuna uadui na wewe, si ndio? Yeah. Kuna kitu ulinifanyia, maybe tunaishi ploti moja. Kuna kitu umenifanyia, tumekuwa maadui. Halafu tunakuja kanisani, tunaambiwa tuombee maadui, wateleswe, sijui wafanye nini, wainamishwe kabisa, wafedheheshwe, kazi zao ziishe, wataabike. Really.
Sina kutaja tu kwa maombi yangu, Mungu utelezeshe huyu.
Na wewe atakutaja bado.
Naye pia ananita. Sasa Mungu anashangaa nitateleza.
Nilisikia story moja. So mtu alikuwa ananielezea ati kitu ilifanyika mahali. So alikuwa ananiambia tu baada ya ibada hivi, mchungaji akiwa ametoka, wale watu wamebaki baki kanisani, Wanazunguka hiyo wanaita madhabahu, yani wakilaani mchungaji, wakimshambulia. So yani ile kitu naona, siwezi support hiyo kitu walifanya, but naona ni matokeo ya mafundisho yenye walipata. Kama wangefundishwa kutembea kwa upendo, labda wangefanya kitu kama hiyo. Na hiyo inamaanisha ni mazoezi, ni maombi yenye wanaomba. So this time wameiapply kwa mwenye aliwafundisha. So wakaanza siwezi nika advise kitu kama hiyo, but some extent mafundisho yake imefika mahali ikamwathiri na yeye mwenyewe pia.
Ukipenda tu kuwapika wengine na wewe pia utapikwa tena. Ndio sababu hapo nyuma unajua malandlord wengi walikuwa wanaogopa kukaribisha makanisa. Kwa nini? Kanisa likishakaribishwa wanaanza kutembea kwa shamba la landlord, ili tunalimiliki.
I possess.
Possess it. Kwanza hiyo ilifanya malandlord wengi hawakutaka hiyo mchezo. Maana shida tu jamaa wameletwa. Hata kuona wewe ni mchungaji unatembea kwa shamba lake utamwambia. Kwa sababu sasa nyinyi mmeanza tunamiliki hili shamba.
We possess it.
Huyu landlord tunamfetehesha, atafilisika mpaka akuje kwetu. Atajikuta anatuhusia hili shamba kwa pesa kidogo sana. Nyinyi mnacheza, kuna maombi inaombwa. Wewe ukishajua hiyo ndio wanafanyanga, utawakaribisha hata rumu moja, maana wakiingia kwa rumu moja unachikutanga tu wanapanuka, wanapanuka, kumbe wamekuteka wewe, walipossess.
Kuna chumba
Toka sima, kama ni crusade, angalia pale, possess gari lenye unaona ni nzuri pale. Tumefanywa maneno, tulifanywa maneno. Yaani unaangalia Prado ya mtu unasema hii ni ya kwangu, I possess it in the name of Jesus.
possess.
Hey.
Na hiyo ni tamaa na tumeambiwa tusitamani hata kwa sheria.
I possess.
Yes. Hiyo ni tamaa.
Hata kwa neema kuna tamaa ingine si kama hiyo, hiyo inapigwa marufuku mbaya sana.
Kabisa. Unatamani vitu vya wenyewe. Viongozi na wasee huzungumza baada ya hoja za waamini kusikika. Viongozi na wasee huzungumza baada ya hoja za waamini kusikika. Viongozi na wasee kanisani wanahitaji kuzungumza baada ya hoja. Viongozi na wasee huzungumza baada ya hoja za waamini kusikika. Mnaacha kwanza wacha wasikike, alafu viongozi wasee ndio wanaanza kuongea sasa. Mstari wa 11.
Bali tuamini kwamba
Not 11, 14.
14 nasema Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake.
So Simeoni ametueleza. Ni nani anasema?
Yakobo.
Yakobo. Huyu ni Yakobo anayesema. Ni Yakobo anayesema. Sasa sikia. Ona, nataka uone kitu hapa. Nataka muone kitu. Yakobo anasimamia wasee. Ni kiongozi. So na Petro anasimamia mitu waliokuwa na nani? Wale Yesu aliacha kama amewachakua. Sasa nataka kuone kitu. Petro amesemaje? Yakobo anasema Simeoni. Amemtaja kwa ji?
Kwa jina.
Amemtaja kwa ji? So huyu ni Yakobo anayesema amtambui Petro kwa sifa kubwa kubwa. Eti oh, nabii amesema, mtume amesema, askofu wa Mungu amesema kitu hapa.
Archbishop Dr.
Haji Bishop amesema
Hey,
lazima umsikilize. Hakusema hivyo vile huwa inafanywa makanisani la. Wala sikieni, nabii wa Mungu amesema, mnahitaji kumsikiliza.
Hapa hakuna cha tunahitaji kumsikiliza. Je, alichokisema kinatoka na kinaenda wapi? Haleluya.
Hallelujah.
So hasemi hivyo kama tunavyoona leo. Alimtaja kwa jina. Mnajua hata Yesu alijitambua tu wakati anamtokea Petro, nani ya Paul. Paul anamuuliza nani huyu? Akasema ni mimi ni nani?
Sasa mimi ni Yahweh Jehova Nishi
Hakujipa majina mingi. Lakini leo unasikia mimi ni Mungu wa Israeli mwenye nguvu moto ulao. Yaani majina shaba.
Bwana wa mabwana, Mungu asiyeshindwa, Yesu.
Majina imepanga laini.
Alafu anasema jina mwishi.
Yesu alisema tu yani Yesu naye muhusu. Full stop. Ona, Yakobo ambaye anasimamia wasee hajasema ati oh, wakati mtume alikuwa anaongea ndani yangu nilisikia kutetemeka. Alisema hivyo.
Bye.
Yaani leo bana kuna mambo wewe. Unasikia wakati bishop alikuwa anazungumza hapa ndani yangu nilikuwa nasikia kutetemeka. Mnahitaji kumsikiliza.
Roho wa Bwana alikuwa ananishuhudia.
Roho Bwana alikuwa ananishuhudia ndani yangu.
Peleke hivyo vile unafikisha.
Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. But then leo kuna sifa nyingi watu wanajipa makanisani.
Hallelujah. Mpaka mtu mmoja anajiita two witnesses.
Mtu, yani mtu mmoja. Ya by the way, yani unataka utukufu watu upeleke wapi? Mtu mmoja anaenda kwa Biblia inazungumzia mashahidi wawili.
Au
Alafu anasema ni hata afadhali ungetuambia ni mimi na fulani.
yeah.
Au wewe unasema ni mpaka unachukua haya yote.
Wawili.
Alafu anasema I am two in one.
Ai.
Alafu anakuuliza do you see? Do you see? Do you see? Alafu kamera inatingiswa. Kuna namna kamera, unajua sasa technology imeendelea. Kamera inatingiswa alafu inaonyesha watu wawili.
Inaweka kama kuna nini ya kuglitch. Ikiglitch inaachanga mtu mwingine wa pili.
Do you see? So mtaiona kwa kamera. Alafu sasa naambia Joshua, unaona? Do you see? Joshua anasema yes sir, yes sir, yes sir nabii. Ndio, nabii mkuu.
Yes, I see. Yes, I see.
Yes I see, yes I see.
Yes, I see.
Anasema usipoamini huwezi ona.
Bwana, kuna watu wanakuwa manipulated. Watu wanashambuliwa makanisani. Haki. Haki. Watu wana shida. Mimi narudia na kuambia watu wana shida. Hii kanisa watu wanaenda tu, lakini shida wanazopitia.
Afadhali wenye hawaendi.
Mtu hata amesema hata afadhali wenye hawaendi. Yaani unaenda kanisani unafaa huwa unasikia raha, lakini ukienda hiyo kanisa utatoka hapo ni kama unatoka kufanya mjengo. Kwanza si tu mjengo, koroka.
Awa.
Yaani wewe umeingia kanisani na pia natoa kwamba unahitaji kutubu, sawa kutupishe. Yaani 3 good hours unalima mguu chini, wamekuzunguka. Yeah. 3 good hours. Yaani unaanguka unaamshwa, unaanguka unaamshwa. Ukitoka hapo my friend.
Lakini mchungaji, kauli ya watu wengi ya kuenda kanisani sio ni kwa ajili ya Injili.
Aki.
Unasikia mtu anakuambia sana sana Nairobi, wanakuambia mimi naenda kanisani ndio nikipata shida, especially mtu mentality ni ya kwamba akikufa apate venye anazikwa.
Yes.
So atavumilia pale hata akifanyishwa hizo vitu zote juu kuna kitu anataka, lakini sio ni kwa ajili ya Injili.
Aki.
Lakini niulize, mtu akienda kanisani ndio azikwe.
Ama akipata shida asaidie.
Hatujaona wenye wako kanisani na wanazikwa.
Wanasikwa tu. Hata wenye wana makanisa wa siku hizi wanasikwa.
Hata mlevi huwezi muache hivyo, atazikwa tu.
Si atawanukia.
Eh.
Afadhali tusike yeye atuondokee.
Tena kuna sheria pia inafanya uzikwe. Uzikwe na usiende kama ni kanisa unaenda ndio uzikwe, acha nayo. Usiende.
Mimi sema kuna vitu by the way siwezi. Yaani tumalize tu ibada hapa vizuri, tumechoka. Alafu tena tuondoke kwa barabara. Tunafanya tu hivyo. Alafu hawa mama Mungu amewapa viuno. Viuno nao walipewa. Viuno. Yaani unaonanga tu. Yaani mnasunguka kanisani kwanza tu mmechoka. Tena
Mpaka jioni.
ai watu wana by the way watu hujaribu.
Wako na bidii.
Lakini mimi kuna swali linakuanga tu nalo moja. Hivi viuno walitoa wapi?
Enda tu fanye usurvey. Hakuna mtu anakuanga flat.
Neema inatosha.
Aki. Mtu acha nisiende huko. Akamwenda ujione mwenyewe. Alafu unajua wengine wanafanyanga makusudi uone.
Unainua
Anachilima tu. Kuna kucheza kwingine mtu anachilima tu kunyuma ku. Unajua kuna wasee wa watu mumonda. Msa anaangalia tu hivi. Mama wa wenyewe anafanya mambo mbele yako. Really? Tunaenda natoka.
anakuanga
Mimi by the way, kuna mambo mengine singeweza. Hiyo naye siwezi. Ai, hapana.
akirema.
Na unajua wananga aibu.
Hakuna. So wanahubiri saa ngapi?
Akiingia kwa nyumba anaingia saa 2. Mtu alisema, ene wacha tu, wacha tu. Watu jaribu by the way.
Unajua kesha walikuwa wamekesha kanisa usiku.
Haki.
Wanakaa kwa hiyo barabara karibu hey,
Wanaleta chamu kwa barabara wewe.
wanajaribu.
Kwanza si ni leo tu, jioni utawaona.
Alafu sasa ona. Afadhali unajua ni tofauti tofauti. Kuna wengine ni kila sambuli zao tu, kuna sambuli sambuli huko.
Sasa ndio niliambia mtu mimi nilikuwa sijaiona hizi vitu Nairobi ndio
Kuna wengine unamuona tu anakimbia mbele, alafu anafanya tu hivi na bendera yake, akizunguka anafanya tu hivi. Yaani mpaka mnasimama.
Wanaonyesha umaarufu.
Hata wanaume wanafanyanga.
Alafu anakuja tu mbele ya watu na fimbo yake. Huu watu wanatoka. Mpaka anashindwa, jamaa wana pretend wako serious.
Kwa hivyo
Hicho wanachofanya walikitoa wana.
Walimu wako kwa baba.
Hivyo ndio venye umefundishwa. Kwanza hao wakushtua watu wanakuanga tabia mbaya.
Akuona unachukua video. Akuone na kasimu umeshika hivi.
Mimi namchukua na mweka TikTok.
Utalimwa fimbo.
Ilikuwa ya kuchukua kisiri.
Chesa we.
Unamweka TikTok.
Aya, Simeoni ni jina lingine linarejea Petro. Simeoni ni jina ambalo linarejea Petro. So Simeoni ndio yule Petro. Simeoni ni Petro. Ni jina lingine ambalo linarejea Petro. Hivyo alimuita Petro kwa jina lake. Yakobo alimuita Petro kwa jina lake. Naelewa ni kiongozi mkuu wa anayewakilisha mitume, msemaji mkuu. Yakobo alimrejea Petro kwa jina lake na sio cheo chake. Na sio cheo chake. Lakini leo hii, unajua leo hii kuna wachungaji wasipoitwa mababa wa kiroho.
alafu I think pia kuna kitu ingine ya kuconsider. Yakobo alikuwa miongoni mwa wazee na uhusiano wake na Petro ni kama wazee.
Yeah.
I think ingekuwa advisable wale maana miongoni mwa ndugu akirefer kwa hawezi akaita jina lake direct kwa sababu ya heshima.
Yeah. Yeah.
Ile kuna ile anasema mwatambue wale ambao mna nini mkiwaheshimu.
Yeah.
So miongoni mwa ndugu wale viongozi kama atamuita kwa jina lake aongezee, yani aongezee cheo chake au anamuita kwa mfano kama Petro alikuwa ni mchungaji wa baadhi ya watu. So ni hekima wale watu wenye wako chini ya Petro wakimtambua kama mchungaji.
Yes.
Yaani wasimuaddress kama Simeoni kama venye Yakobo alimuaddress.
Yeah. Yeah.
Maana uhusiano wa Yakobo na Petro sio uhusiano wa Petro na wale ambao wako chini yake.
Yeah.
So kwa sababu ni wazee, I think wako na hiyo ruksa ya kutambuana kwa majina, but ndugu kwa kiongozi wake ama wale wenye wanaitwa kama ndugu, yani wanafaa watambue viongozi wao kwa heshima.
Lakini wacha tuseme kwa leo. Leo mhubiri mwenzako akuite, wacha tumsimamishe brother fulani. Anaita brother. Brother. Hey.
Hata nimeshaikuwa mahali pamoja na mtu mmoja, actually sio ndugu, alikuwa chini ya mchungaji fulani. Akatambulisha mchungaji wake kama brother. Brother Hiyo sio heshima.
Yeah.
Labda ingekuwa mchungaji mwingine anamrefer hivyo ingeeleweka, lakini kwake haileti picha poa. Inakaa ni kama amekosea huyo mchungaji wake heshima.
Kwa waamini ni tofauti na viongozi. Ni kama Joshua. Joshua akiita brother, shida iko wapi? Eh? Akiniita brother si shida, maana kazi naifanya tu ndio anaifanya.
Lakini tuseme kama mimi nikikuaddress, sifai kukuaddress tu kama brother, kama ni heshima, kwa sababu mfano nikienda mahali sasa, tuseme mimi ndio nasimamia mahali, mfano ni maybe nilikuwa na
For the sake ya watu wengine.
Walio waelewe, siwezi kuita tu na ni brother, maana haitakaa inaleta heshima fulani.
Yeah, alafu pia I think brother iko underrated, yani kuna vile imeshushwa hadhi.
Na
Because brother na sister ndio I think ndio majina makubwa yenye tunafaa tuseme kwa mfano brother na sister, in case kama kiongozi wako amekupea ruhusa ya kumuita brother, unaweza ukamuita brother, because brother ni ndugu wenye tumepata kwa mauti na ufufuo.
Sawa. Yes.
So sio small thing, ni kitu kubwa. Hiyo brotherhood ni kitu kubwa, ingawaje leo ndo imekaa ni kama
Ni kitu kidogo,
Imedunishwa.
nimesema bro, yeah, imedunishwa, imenyimwa hiyo uzito wake, imekaa ni kama kitu kidogo, but brother ni kitu kubwa. So kama mchungaji wako amekupea ruhusa ya kumuita brother, I think it's okay.
Pia sio jina mbaya kumuita, maana ni jina ambayo iko na uzito wake kivyake. Lakini kwa sababu ya vile sasa perspective ya watu, mfano vile ambavyo watu wanaichukulia
Ya watu
kama ni kidogo.
kama ni udogo, lakini kama tumekubaliana sisi wenyewe tunaweza itana brother. Sasa lakini kama hujapewa hiyo nafasi ya kumuita hivyo, acha remain kwamba muite vile anafaa kuitwa, seme nataka nikaribishe mchungaji wangu, vitu kama hizo, kama majina ambayo yanamweka kwa kiwango kile, kwa maana obvious ni kama kusema ni mama yako kwa maana nasema acha nikaribishe sister yangu. Unajua haileti picha yani kwa namna ambavyo so, lakini kama tumekubaliana kwamba unaweza muita ni sawa, hata wakati mwingine.
Verse 16 na verse 17 ya Matendo ya Mitume 15.
15 inasema, na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu wa
Hapo tu, hapo 16 eh? Na nani anaongea mambo hayo?
Yakobo.
Yakobo. So Yakobo anathibitisha hoja ya nani? Ya Petro toka kwa maandiko. Yakobo anathibitisha hoja ya nani? Ya Petro kutoka kwa maandiko matakatifu ama maandiko ya manabii. Yakobo anathibitisha kile ambacho Mtume Petro alinukuu kutoka kwa maandiko ya manabii. So manake Yakobo anahakiki hoja za Petro katika maandiko, ambalo ni jambo ambalo linafaa zaidi. Kuhakiki hoja ya mtu katika maandiko ni vizuri. Yakobo anahakiki hoja ya Petro toka kwa maandiko ama katika maandiko. Mstari wa 17 na 18.
nasema, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele.
Ajulishayo tangu milele. So anachosema Petro, alichosema Petro kinakubaliana na maandiko matakatifu katika Zaburi. Alichosema Petro kinakubaliana na maandiko matakatifu katika Zaburi, kitabu cha Zaburi. So mambo yenye Petro aliongea alikuwa mambo makuu. Ni mambo alizungumza mambo kutoka kwenye maandiko. Alinukuu maandiko ya manabii. Sasa tunaona Yakobo anakiri maandiko. Yakobo anakiri maandiko, anakubaliana na maandiko.
Hivyo Yakobo anakubaliana na maandiko ya manabii. Hivyo tunaona kwamba hatutatui mkokoro wa kifundisho kwa kunukuu watu, bali tunanukuu maandiko. Hivyo tunaona kwamba hatutatui mkokoro wa kifundisho kwa kunukuu watu, bali maandiko. Bali maandiko. Mfano ni kama kusema eti mnahitaji kujua mtume wa Bwana alisema hivi. Unajua watu wengine wanasikia pastor alisema hivi, pastor fulani alisema hivi. No, kama tunataka kutatua mkokoro wa kimaandiko hapa wa kifundisho, turudi tubaki kwenye maandiko. Usinunukuu Pastor Onainga, sijui Pastor Tamina, sijui Pastor nani alisema. Wewe kuja tu kwenye maandiko alafu mkokoro ile utatatuliwa. Haleluya. Pasipo kunukuu. Maana unajua mtu anaweza kunukuu mtu kwa sababu anaona huyo mtu ndio ako juu ya watu wengine wote. Baki kwenye maandiko yaliyoandikwa. Ni nini wewe unaelewa katika yale maandiko? Haleluya. Ndio walipaki katika maandiko na wako kwenda kwa mambo mengi. So ukishaona ni hoja ambayo ni maandiko, lazima ukubaliane na wengine. Yaani mfano hoja imeinuka kanisani kuhusu hoja ya kifundisho, watu wanalumbana, kuna hoja nyingi zinatolewa, mapishano na nini. Kama wewe ni mmoja ambaye ulikuwa unasimamia hoja fulani, so kama watu wameasilisha hoja, alafu uone hizi hoja ambazo wameasilisha kweli zinaambatana na maandiko, wewe ambao ulikuwa na hoja yako ambayo inakaa kama ilikuwa tofauti na maandiko, wewe unahitaji kukubaliana na nini? Na maandiko. Haleluya. Unafaa kukubaliana na maandiko. Wacha kubaki kwamba pastor wangu alisema hivi, nabii alisema hivi. Kubaliana na maandiko saa hiyo. Haleluya. Unakubaliana na maandiko. Unajua watu wengi, mfano, ukianza kumfundisha anaanza kunukuu nani? Mtu. Alafu anakuambia no. Yaani hata umempa clear picture, ameona nuru, lakini anasema mwishowe kwanza mpaka niende niulize pastor.
He's a pastor.
So akienda kuuliza pastor, naye pastor hana mwanga sana kwa hilo eneo, atamwambiaje?
Watu wengine kama hata usiende.
Usiwahi wasikiliza na kuentertain mambo yao. Umekosea, si ndio? Lakini pokea, ni nuru, ni mwanga, ni cha kweli, wewe kipokee. Unawezekana pastor wako hajafikia pale, wewe unaweza ukafanyika kuwa nuru pia kwake. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa ukisema unaenda kumuuliza uliza, alafu akwambie hivyo sivyo, basi unapaki tu pale pale. So ukishaona ni hoja ambayo ni maandiko, lazima ukubaliane na wengine. Kubaliana na wengine. Wacha kuona kushindwa, wewe kubali kwamba hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Unakuwa mnyenyekevu. So unyenyekevu kwa maandiko ni wakati ambapo unakubaliana na maandiko. Haleluya. So kiburi ni wakati unakataa kukubaliana na maandiko. Unyenyekevu ni kukubaliana na maandiko. So Yakobo kama mzee alinukuu maandiko. Yakobo kama mzee alinukuu maandiko. Mstari wa 19. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa. Unaona, Yakobo kama mzee anayesimamia wazee akatoa kauli yake. Anahitimisha. Yakobo kama mzee. So baada ya kuwa Yakobo ameelezea maandiko, akaamua hivi, akaamua hivi, akaamua hivi. Anasema neno.
Kuna neno mimi naamua. Kwa sababu hiyo mimi nafanya nini?
Naamua.
Mimi naamua. Hebu soma KJV.
Anasema, wherefore my sentence is that we trouble not them. Anasema which
Kuna neno anatumia neno sentence is.
my sentence
Sasa nataka uone kitu hapo. Kwenye KJV ametumia nini?
sentence.
So hiki ndio Yakobo anamaanisha hivi. Hii sentensi ya Yakobo ni maamuzi ya Yakobo. Inatokana
Judgment.
hii chenye Yakobo anamaanisha kwamba anamaanisha hivi ama hivyo, hii ni hoja ya maandiko. I'm sorry, hii sentensi hii ni sentensi ya Yakobo, maanake ni maamuzi ya Yakobo. Ni maamuzi ya Yakobo inayotokana na hoja ya maandiko. Yaani baada ya kuwa amehoji maandiko, wamechambua maandiko, so anachosema ni hoja yake ambayo ni maamuzi yake ambayo imetokana na maandiko. Ni maamuzi yake yanayotokana na maandiko. Ni maamuzi ya Yakobo inayotokana na hoja ya maandiko. So mstari wa 19, kuweka au kuamuru watu kushika torati ya Musa ni kuwataabisha. Ni kuwataabisha. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe. So conclusion ya maandiko matakatifu inasema nini? Msiwataabishe watu wale waliomgeukia Mungu katika mataifa. So baada ya kuwa amehoji maandiko, hicho ndio alitoka nacho kwamba msiwataabishe. So maandiko inasema tusiwataabishe watu. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo kuhubiri torati au injili nyingine ambayo haitokani na neema ya Mungu ni kuwataabisha watu. Hivyo kuhubiri torati au injili nyingine ambayo haitokani na neema ya Mungu ni kuwataabisha watu. Sasa unaweza ona vile watu huwa wanataabisha watu kwenye makuruzeti. Yaani ndio umepeleka kitu, wewe ulipeleka nini? Alafu Mungu akiwa mbinguni anasemaje? Kwa nini unataabisha watu niliowafia mimi mwenyewe?
Unawataabisha watu,
Ni vibaya sana Joshua. Mtu amefia watu, alafu unaenda kuwatwika mzigo, unawataabisha, hata hauna msaada kwao.
unadhalilisha mauti ya mwenye kuwafia
Unatalalisha aliyewafia.
sana.
Aya, mstari wa 20 na 22.
Kweli
20 na 22.
Inasema, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosogolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Hapo tu. Oh, fika 22, yes, sorry, 22.
Basi ikawapendeza mitume na wazee
Basi ikawapendeza mitume na wasee
na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao.
Kumbe kuna vyeo vyeo makanisani. Hata kanisani kulikuwa na ndugu walio ndugu wakuu. So tunaona makubaliano hapa, tunaona makubaliano ya mitume, wasee na kanisa lote baada ya hoja nyingi. Makubaliano inapatikana wakati ya wasee, mitume na kanisa lote kuwa wametoa hoja zote, hoja zao.
Tunaona makubaliano ya mitume, wasee na kanisa lote baada ya hoja nyingi. So hoja lazima zikuweko, zitolewe baada ya hoja nyingi kutolewa. Walianza kukubali, walioanza kukubali ni mitume. Watu walioanza kukubali ni mitume, alafu wasee, alafu kanisa lote, alafu kanisa lote. Narudia, ameanza mitume, akaenda kwa wasee, akaenda kwa kanisa. So baada ya makubaliano ilikujaje? Watu wa kwanza kukubali walikuwa mitume, wasee, alafu kanisa lote. 23.
Mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia walio wa mataifa, salamu.
Nasema salamu. So huyu ni James anaandika barua. Huyu ni James, mitume na ndugu wasee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia walio mataifa, salamu. Ni James anaandika barua. Tunaona wakati ule njia iliyokuwa pia kulifikisha au kufikisha injili ni barua. Wakati ule njia ambayo ilikuweko ya nyingine, njia nyingine ya kufikisha ujumbe ama injili ilikuwa ni kuandika barua. Hawakuandika barua, hawakuandika tu barua, lakini baada ya kusikiliza hoja nyingi. Barua iliandika baada ya kusikiliza hoja nyingi, ndio barua ikaandika. Barua iliandika baada ya kusikiliza hoja nyingi. Mstari wa 24.
Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao.
Nani anaandika?
Yakobo.
Yakobo. Anaandikaje?
Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza.
Ay, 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 ay. Aki. Aki. Ambao sisi
Hatukuwaagiza.
So ni vizuri kama hii ni kama apologize, eh? Ni vizuri kufanya hivyo. Mimi hata baada ya kuwa tulihubiri injili nyingine, kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nawaambia bana, tusipaki katika hiyo hali, hata tukuliane katika msamaha. Kwa mambo mengine watu wamefanya kwa kutojua. Tumefanya kwa kutojua. So unaona anaandika vizuri. Hii ni kitu cha kuika. Anasema kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka wapi?
Kwetu.
Lakini leo hii unasikia hao watu ni kama wa kutoka kwa kanisa letu. Fuatilieni vizuri mfanye. Kama unajua tu walitoka kwenu. Sasa wetu tumesikia watu walitoka kwetu.
Waruka.
Hakuna cha kuruka. Wewe sema tu ndio tunakubali makosa. So ona James kama mzee ambaye alikuwa anasimamia wasee pale. Kaandika barua akasema tunaombeni Bwana.
Naomba radhi.
Tunaomba radhi watu waliotoka kwetu, tumechukua kwamba wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu ambayo sisi hatukufanya nini?
Kuagiza.
Hatukuwakiza. Jamaa wamekuja tu wakawasumbua, wakawataabisha sana. Ushike Torati. Hey, hii imenifurahisha. Watu waliotoka kwetu ni wale wa mstari wa kwanza kwenye tulianzia. Watu waliotoka kwetu ni wale ambao anasema wakati walishuka kutoka Yerusalemu kule. So Yakobo anakiri kwamba hayo mambo hawakuagiza. Yakobo anakiri kwamba mambo ambayo jamaa walienda wakasema kwa watu wa mataifa waliokuwa wameokolewa, wamehubiriwa jina Paul na Barnaba, hao watu hawakutumwa. Sasa wakati mwingine ndio unaona hapo Joshua hapo nyuma kuna ripoti tulikuwa tukisikiliza. Mtu anaenda anatoa maneno hapa yenye sisi hatukusema, anaenda anasema kwa mtu mwingine ambaye angependa injili ya kweli. Sasa mambo haya sisi hatujamtuma. Hata wewe ni shahidi, tulikuwa tumefundisha kweli. Ni kama hakuna Nilisikia siku nyingine mtu amesema hakuna, ati tumesema hakuna dhambi dunia.
Duniani.
Ilisemwa na nani?
Na ulitumwa na nani?
Na nani kakutuma uende useme?
Hata ukitenda dhambi unaenda mbinguni.
Hata ile wakati hatukuwa najua neema sana, hatujaisema kitu kama hiyo.
Imagine bana.
Hata wakati hatukuwa tunajua neema kabisa ama tunaweza hatukuwa sema kitu kama hiyo.
Hatujai sema kitu kama hicho. Sasa unakuta mtu anaenda kusema kitu hamukuse. Sasa hao jamaa hawakutumwa na hakikuwa kimesemwa. Jamaa wakaenda tu kuambia hao jamaa lazima lazima. Ai, kweli ni vibaya. So Yakobo anakiri kwamba hayo mambo hawakuwa. So tuelewe fundisho haliathiri roho ya uzao mpya. Hilo unaweza andika. Fundisho lolote hata kama ni potofu haliathiri roho ya uzao mpya, bali nafsi. Neno roho zenu kwa KJV ni neno soul. Wale wamesoma KJV kwenye anasema hapo
Neno
kidogo tu. Tuelewe fundisho haliathiri roho ya uzao mpya, bali nafsi. So hapa anasema wakiwapotosha roho zenu. KJV inasema nafsi, soul.
Subverting your souls.
Yes. So kwa Kiswahili hilo neno linafaa liwe ni nafsi, not soul. Fundisho haliathiri nafsi ya nini, soul ni roho ya uzao mpya. Fundisho linaathiri nafsi. So neno roho zenu ni kwa KJV ni soul. So hilo ndio neno halisi linafaa litumike pale. Neno linafaa ambalo linahitaji kuwa pale. So Yakobo alichosema hakuna mtu aliyeweza kuendelea Yakobo alichosema. Yakobo anamaanisha kwamba hakuna mtu anayeweza yani hakuna mtu anayeweza kuendelea kiroho akishika sheria. Mstari wa 25. Sisi tumeona vyema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo. So sisi, anasema sisi tumeona, natumia neno sisi tumeona, yani mitume, wasee na kanisa lote. Na kanisa lote. So tumeona vile Yakobo alitatua mambo. Tunaona vile ambavyo Yakobo alitatua mambo. Alimalizia vizuri akasema no, tuchakue watu na barua iliandikwa watu wakatumwa kule. So alitumia maandiko alafu akasema sisi tumekubaliana. Alitumia, ona, Yakobo alitumia maandiko kuthibitisha, alafu mwisho anasema sisi tumekubaliana. Sisi tumekubaliana. Kanisa leo, sisi tumekubaliana. Mimi nimesema. Kunanga sisi tumekubaliana. Mimi nimesema. So verse 28, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Hiyo naye ina furaha. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. So kuna mzigo na hayo yaliyo lazima. Narudia, kuna mzigo na yale yaliyo, narudia, kuna mzigo na hayo yaliyo lazima. Soma mstari wa 22. Mstari wa 22. Mstari wa 22.
Mstari wa 22 unasema, basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba.
So mstari wa 22 kuna makubaliano. Mstari wa 25.
25 inasema, sisi tumeona vema
So ngoja, mstari wa 10 wa 22 kuna nini?
makubaliano
24 anakuja anasema sisi.
kwa kuwa 25 sisi tumeona vema.
Sisi, si ndio? Sisi, ngoja, sisi. So kuna makubaliano, si ndio? Sisi. Yaani makubaliano. Sasa ona, nataka kuona kitu. 22 kuna makubaliano. 25 sisi ambaye tayari tumefanya nini? Tumekubaliana. Nataka kuona kitu sisi. Alafu Sasa enda kwa 28. 28 anasemaje?
Anasema kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu, Roho na sisi.
Sasa amehusisha nani? Roho Mtakatifu na sisi. So imempendeza, ona, imependeza mitume, wazee, kanisa. Haleluya. Imependeza mitume, wazee na kanisa. Nataka kuelewa, Yakobo hajasema, hajaruka tu kusema kwamba, yani Yakobo hasemi tu haya mambo ni Roho Mtakatifu pekee amesema. Nataka kuona point. Je, kuna tofauti kusema Roho ndiye amesema, Roho ameamua hivi. Hapa amesema sisi mitume, wazee na kanisa lote.
Na kanisa.
So hajarukia na kusema haya mambo ni Roho pekee amesema. Haleluya.
Amen.
So amekubali, amefanya nini? Kuna makubaliano. Kuna makubaliano baina ya Roho Mtakatifu na sisi. Haleluya. Kuna makubaliano ya baina ya Roho Mtakatifu na sisi. So Mungu anafanya, so unajua Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Tuko pamoja.
Amen.
Sasa ukirudi kwa ushahidi wa ndani, sisi tuna roho ya uzao mpya inatoa ushahidi wa ndani, alafu Roho Mtakatifu anafanyaje? Anakubaliana. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka uelewe, waliokuwa wanalumbana alikuwa Roho Mtakatifu?
Hapana.
Walikuwa watu waliokoka.
Waamini watu.
So wamelumbana wakatoa hoja zote. So wakafikia hitimisho, wakakubaliana. So wakati wamekubaliana, so wanasema sisi pamoja na Roho Mtakatifu tumefanya nini?
Tumekubaliana.
Tumeingia kwenye makubaliano. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tumalize. Ngoja niangalie pa kumalizia. So unaweza ukakubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo fulani. Unaweza ukakubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo fulani. Unaweza ukakubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo fulani. Andika tu hivyo, andika kwamba unaweza ukakubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo fulani, ukatulia kwenye akili yako, lakini bado ukawa wrong. Bado ukawa uko wrong. Unaweza kukubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo fulani, ukatulia kwenye akili yako, lakini bado ukawa wrong. Bado ikawa wrong. Nataka hicho ndio kwenye hili fundisho, hicho ndio kitu naweza sema ni kitu ambacho tunahitaji kukiona kwa upali sana. Yaani kuna mambo yanakusumbua, ukafikia mahali mkakubaliana na Roho Mtakatifu, lakini hauko sawa, bado uko roho, lakini kwenye akili yako umefanya nini?
Tulia.
Angalau umetulia. Maana utakutua the end of hii yote, tukimalizia utakuta hakupata suluhisho. Haleluya.
Amen.
Hakupata suluhisho. Lakini hapa anasema tumekubaliana sasa pamoja na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
So mambo yametulia.